Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni kwa siku nyingine pia tukiendelea na masomo yetu kupitia ukurasa wangu wa Dr. Sharifu Sharifu. Na wewe kama ni mgeni unafuatilia masomo yangu kupitia ukurasa wangu wa YouTube, basi endelea kusubscribe na kushare ili wenzio na wenzako waweze kupata faida hii ambayo naitoa kupitia YouTube. Kwa uhakika na taadhima, basi leo naanza na swala linalohusiana na majini. Majini, kuna mambo mengi nitayazungumzia kuhusiana na masuala ya majini, lakini leo somo ambao taadhima au mada ya leo nayowaletea ni namna gani unaweza ukamuona jini. Yaani mtu amekuwa wengi wanahitaji namna gani anaweza akamuona jini. Basi leo nataka nikufundishe namna gani unaweza ukamuona jini. Sasa kitu cha kufanya wewe, nenda kachume mti ambao unaitwa mwiga jini. Najua wengi mnaufahamu mti huu, na ni mti ambao una matumizi mengi na nitaleta baada ya hapo kuhusiana na mwiga jini. Basi leo nataka nigusie namna gani unaweza ukautumia kumuona jini live. Basi nenda kachume mti wako vizuri, utauchimba wote kwa pamoja, utaung'oa wote kwa pamoja na mizizi yake. Nenda katafuta mti mwingine unaitwa mregea, ule ambao una matunda makubwa. Utautoa na wenyewe tunda lake vizuri. Utachukua jogoo mweusi ambaye anawika. Utachukua kitoto cha paka mweusi, yani yule paka kitoto chake kile kidogo ambacho hakijaanza kuona. Pia utachukua kitoto cha mbwa. Vyote hivyo utavichukua vizuri, vidogo vile, beba. Nenda katika mti mmoja unaitwa mregea. Utakapofika pale na vitoto vyako umeweka kwenye mfuko vizuri, utavifunga mfuko na mzizi uliokuwa umeuchimba wa mti wa mregea. Utafukia pale vyote, utachimba katika mti huo wa mregea. Inatakiwa sana sana utengenezee kazi kwenye mkuyu au kwenye mti wa mregea. Pale pale ukishafukia vizuri katika ile sehemu, utachukua mkuki wako au nondo, choma mkuki kwenye vile vitoto. Utachoma huo mkuki hapo. Baada ya siku 7 au siku 14 utaenda pale vikiwa vimeoza vizuri, kakate ule mzizi, uchukue mifupa ya wale wanyama uliokuwa umefukia pale, njoo na hayo mabaki. Ukikaribia nyumbani kwako usiingie nayo kwa sababu unaweza kuleta balaa. Ukifika karibu na nyumbani kwako, basi utachimba shimo, weka hivyo vitu kwenye mfuko wowote, weka kwa shimo, chukua mwiga jini huo uliostawi vizuri, unang'oa wote vizuri, umeung'oa vizuri, unazika pamoja kwenye shimo kama unapanda mti. Utamwagia maji siku 6 kama umepanda. Siku ya 7 unautoa vitu vyote hivyo, unaenda kuviweka kwenye chungu kikubwa. Utavisaga vizuri, unaviunguza vizuri. Ukishaunguza vizuri, basi inatakiwa kufanya vinakuwa vyeusi tayari vimekamilika, maana dawa imekuwa nyeusi. Basi dawa yako imekamilika. Dawa ya mambo matatu, inafanya kazi tatu tu peke yake. Jambo la kwanza, dawa hii ni kuona wachawi. Dawa hii kuona majini, ni kinga ya shamba, ni kinga ya mji kutoonekana na wabaya. Yaani mtu mbaya anakuja aoni mji wako. Matumizi yake yapo kama nilivyoeleza.
Basi wewe ni mgeni, endelea kusubscribe na kushare watu wengi wapate faida hii. Namba zangu za simu alama ya kujumlisha 255745382890. Kwenu Dr. Sharifu, wa bila tawfiki. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni wote.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Kila sifa njema anastahiki kusifiwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye Mwenyezi Mungu ambaye kakiumba kila kinachoonekana na kisichoonekana, na kila kitu kimejaa sifa zake. Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha sisi kukutana tena ili kujifunza masomo yetu. Basi leo nataka kuwafundisha kitu kimoja ili uweze kujua mtu wako ana tatizo gani inamsumbua, ni tatizo la kulogwa, tatizo la nini. Basi nitakuelezea dalili zake ili ujue mgonjwa wako ana shida gani. Dalili za mtu mwenye majini au mizimu. Kuna njia ya kujitambua kama una majini au mizimu. Kwa njia hizi unaweza ukajua kwamba mtu wako ana majini au mizimu. Basi nisikilize vizuri, tega masikio. Kitu cha kwanza, mgonjwa kuhisi kizunguzungu kila wakati, au vitu kutembea tumboni, au vitu kucheza mwilini, au kichwa kuuma mara kwa mara, pia kuhisi mtu anatembea nyuma yake, pia kupiga miayo sana, pia macho kukosa aibu, pia hasira mara kwa mara, pia kupoteza kumbukumbu, ugomvi mara kwa mara wanandoa, ina maana kwamba wewe na mume wako kwa mnagombana kila wakati, hamuelewani. Maradhi ya kubadilika badilika, ina maana kwamba unaweza ukaambiwa una kisukari, kesho typhoid, ameiba, magonjwa mbalimbali yakawa yanabadilika badilika bila kujua ni sababu gani. Pia kuhisi baridi mara kwa mara, unaweza ukakaa sehemu ukahisi baridi baridi kila wakati. Pia masikio kupiga kelele, unaweza ukakaa ukawa unasikia masikio yanapiga kelele, au kama kuna kitu kinapiga kelele kwenye masikio yako, pia hiyo ni dalili ya mtu mwenye majini. Pia kuhisi vitu vinaongea masikioni, unahisi kama ni mtu anazungumza na wewe masikioni au anakunongoneza, basi jua huyo una jini ambaye yuko mwilini mwako. Pia kupoteza hela mara kwa mara, unaweza kuwa unapoteza hela zako mara kwa mara kwa njia ya kutatanisha, yani ukaweka hela ukapoteza bila kujua umepoteza potezaje, basi jua hizo dalili za kuwa na majini. Matatizo kwa kina mama, matatizo ya hedhi, mara kufungika au kutoka kwa wingi au kukosa kabisa. Unaweza ukawa ikifika wakati wako wa hedhi haionekani, mara inapotea, mara inarudi, basi jua wewe dalili ya majini au mizimu. Pia kushituka shtuka, unaweza ukawa unakaa sehemu ukawa unashituka shtuka kama mtu anakushtua wakati wa usiku au wakati wowote ule. Pia kuwa na wasiwasi muda wote, unaweza ukakaa sehemu ukawa na muoga, unakuwa na wasiwasi. Pia kuhisi kichefuchefu unapomaliza tendo la ndoa, unakuwa na kichefuchefu wakati umemaliza tendo la ndoa, basi jua wewe una jini. Au kuhisi manukato, unaweza ukakaa sehemu unahisi manukato au harufu mbaya, basi jua wewe una majini. Kukosa hamu ya kula, wakati mwingine kubagua chakula, pia unaweza kuwa unabagua chakula au kukosa hamu ya kula chakula. Pia mimba kupoteza tumboni, unaweza kuwa unapata mimba inatoka. Pia kuhisi watu wanakusemesha ila hauwaoni, unaweza ukawa upo unahisi watu wanakusemesha lakini hauwaoni, basi jua hilo ni dalili ya mtu mwenye majini. Pia kifafa, kuna vifafa vya kawaida na kuna vifafa vya majini au vifafa vya kulogwa. Pia kuna vifafa vinavyosababishwa na jini maiti, basi jua hizo ni dalili za mtu mwenye majini. Pia unaweza ukajua dalili hizi kwa kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo na kifua kuwa kibana mara kwa mara. Unaweza ukawa unakuta kifua kinakubana mara kwa mara, basi jua wewe una tatizo la majini. Pia kuumwa tumbo chini ya kitovu, moyo kwenda mbio na kushituka shituka, mwili kuwa na ganzi, maumivu makali na kizunguzungu, basi jua wewe una tatizo la majini. Kuumwa tumbo sana kwa kina mama au kupata damu kidogo, basi hizo ni dalili za mtu mwenye majini. Hapo nadhani umenielewa ndugu yangu au msikilizaji. Basi endelea kusubscribe hapo upate habari nyingi au upate masomo mengi yahusiana na tiba. Basi endelea kushare ili na wenzako wafaidike na huduma hii. Basi unaweza ukanipata katika namba zangu za simu 0745382890, 0745382890, au unaweza ukaingia plus ya alama ya kujumlisha WhatsApp alama ya kujumlisha 255745382890. Hizo ni namba zangu za WhatsApp.
Au plus, unaweza ukarudia tena, andika +255745382890, hizo zangu za WhatsApp au katika Facebook Dr. Sharifu Sharifu, utanipata mambo yangu na mambo mengi. Ishara, Mwenyezi Mungu awabariki. Kama una shida yoyote, unasumbuliwa na majini, matatizo mbalimbali, basi nipigie namba zangu za simu na utapata msaada zaidi. Mwenyezi Mungu awabariki wa bila tawfik.